Piga makofi ya shukurani. Yawe, tunakuinua maana unastahili sifa na utukufu. Makofi mazuri kwa Mungu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa nini?
Haja za moyo wako.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa nini?
Haja.
Haya basi, kila mmoja ajifurahishe kwa Mungu wa mwanzilishi kwa kumchezea na kupiga makofi mazuri kwa Yesu.
Yeah.
Piga makofi mazuri kwa Yesu, piga makofi mazuri kwa Yesu. Nataka kusikia vigelegele kwa Mungu. Nataka kusikia vigelegele vya watu waliookolewa na Mungu wa mwanzilishi jamani. Piga vigelegele vizuri kwa Yesu. Wacha nipate makofi kwa watu walioponywa magonjwa mbalimbali. Makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Wacha nione watu wakimchezea Mungu wa mwanzilishi jamani. Vigelegele kwa Yesu. Yawe, Yawe utukuzwe. Yawe, Yawe utukuzwe Bwana. Yawe, Yawe, Yawe utukuzwe. Yawe, Yawe utukuzwe Bwana. Yawe, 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 Yawe utukuzwe. Yawe, Yawe utukuzwe Bwana. Yawe, vigelegele kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Furahia, furahia jamani, furahia, furahia kwa Mungu, furahia kwa Mungu. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Yeah. Wapi nduru kwa Yesu? Yawe, Yawe utukuzwe. Yawe, Yawe utukuzwe Baba. Yawe, Yawe, Yawe. Waniuliza wapi Mungu wako? Anakaa ndani ya sifa, anastahili sifa. Mwanamume wa sifa harudi nyuma, mtafute wakati wote utamupata. Tukuzwe Baba. Yawe, Yawe, Yawe. Waniuliza wapi Mungu wako? Anakaa ndani ya sifa, anastahili sifa. Mwanamume wa sifa harudi nyuma, mtafute wakati wote utampata. Tukuzwe Baba. Yawe, Baba Yawe, Yesu Yawe, Yawe, utukuzwe Bwana, utukuzwe Baba, utukuzwe Yawe, utukuzwe Yesu, utukuzwe Baba, utukuzwe Yesu, utukuzwe, utukuzwe Yesu, Haya, twende namna hii sasa, tunaenda, twende, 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 twende. Acha kutembea, cheza Bwana. Vigelegele kwa Yesu. Twende, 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 twende. Cheza, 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 cheza. Cheza, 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 cheza. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Yeah, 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 yeah. Tumwinue Baba, tumwinue Yawe. Oh, tumwinue. Yeah, tumwinue. Ah, tumwinue. Ah, twende. Tumwinue, mwinue, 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 mwinue. Ah, tumwinue. Baba, tumwinue Yawe, Yawe. Yesu tumwinue Baba. Yesu tumwinue Yawe. Oh, tumwinue Yawe. Sote twende. Tumwinue, mwinue, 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 mwinue. Tumwinue. Ah, tumwinue. Ye tumwinue. Ah, tumwinue. Eh, tumwinue. Twende. Tumwinue, mwinue, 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 mwinue. Piga vigelegele kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Piga vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele. Baba Yawe. Utukuzwe Bwana. Yawe. Utukuzwe Baba. Utukuzwe Bwana. Utukuzwe Masia. Utukuzwe Baba. Piga vigelegele kwa Yesu. Baba Yawe. Yawe. Baba Yawe. Yawe. Yesu Yawe. Baba Yawe. Yawe. Ah, Yawe.
For us, Romans.
Ndio msiwe hapa mkadanganywa na watu.
Don't be here and deceived by people.
Anasema dhiki na shida kwa hao watendao maovu,
He says tribulation and anguish to the workers of evil.
uovu wa kutukana babangu.
Evil, despising my parent.
Baba na mama walipewa haki na Mungu waheshimiwe.
The parents were given the right by God to be honored.
Ndio Mungu anasema hapa.
That's what God says here.
Tusomee mstari mlango wa pili mstari wa 9
Read for us chapter 2, Romans, verse 9
mpaka wa 11.
to 11.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
Basi
Tribulation and anguish upon every soul of man that doeth evil, of the Jew first and also of the Gentile. But glory and honor and peace to every man that worketh good, to the Jew first and also to the Gentile. For there is no respect of persons with God.
dhiki yoyote ile si kurogwa,
Any kind of tribulation is not caused by witchcraft.
ni dhambi.
It's caused by sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio siri aliyofunuliwa baba missionary,
That is a secret revealed to our founder, father missionary.
na ndio kweli ya Biblia hii.
And that is the truth in the doctrine.
Si ya Miracle Revival, ni kweli liko ndani ya Biblia.
Not Miracle Revival context. That is the truth in the Bible.
Dhiki na shida kwa mwanadamu, dhiki yoyote ile, tabu yoyote ile, ni dhambi, uovu wa mwanadamu, si kurogwa na mtu.
Tribulation and anguish to a human being, any kind of problem, any kind of anguish, it's caused by sin and iniquities of a human being. Not being bewitched by anybody.
Mimi nilipoanza kuharibika hivyo,
When I started being corrupted that way,
kwa upendo mwingi wazazi walionao,
because of the much love my parents had to me, they had to seek around.
kabidi watafute, akili zikaanza kuharibika hivyo hivyo, huku kifua kimeharibika.
My understanding was corrupted all the same. My chest is spoiled again.
Nilianza kukohoa damu tangu mwaka wa 71.
I started coughing blood from 1971.
Haleluya.
Hallelujah.
Kifua kikuu mpaka Kilifi,
Tuberculosis. Taken to Kilifi.
wilaya, hospitali kubwa ya wilaya.
That is a general hospital in Kilifi.
Karudi shuleni, lakini ikawa nimezuiliwa nisifanye kazi ngumu.
Then I went back to school, but I was taught not to work vigorously.
Siendi mbio, sipige mpira, sifanye kazi yote ngumu.
I should not play around anything, even at home, not to work manually.
Hata nyumbani sifanye kazi ngumu. Lakini naenda shuleni.
But I would go to school.
Ndio ilipofika mwaka wa 76, akili nazo zikaanza kuharibika.
Come 1976, the understanding was eroded again because of iniquity, bitterness to my parents, despise to my father and my mother.
Uovu, uchungu wa rohoni kwa mzazi, dharau kwa baba na mama. Na ndio leo mwafanya vijana wasichana.
And that's what the youth are doing today.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunashuhudia hayo, angawa mtu uamuke useme hapana,
We testify this. At least you want to get up and say no.
urudi kwa njia hii.
Then you come back with the truck.
Basi
That is it.
kilichoniokoa mimi ni Mungu huyu wa baba missionary.
What saved me is our God of our founder, father missionary.
Kilichoniokoa mimi ni Mungu wa mwanzilishi huyu,
That's what saved me. God of the founder here.
kwa ufunuo aliopewa wa kufahamu neno hili,
For the revelation that he was given, discerning this word here.
ndio kilichoniokoa mimi.
That's what saved me.
Nilipojaliwa kuja hapa mwaka wa 76,
When I was unable to come here in 1976, I was treated and scarified, eating herbals.
nimeaguliwa, nimetibiwa kila vidonge. Haleluya.
Hallelujah.
Ponyaji leo, kesho dhiki imerudi.
Healing and on off sickness is coming.
Maana ugonjwa wowote na dhiki yote inayokujia,
Because any sickness or any problem coming to you,
kama ni kwa sababu ya laana, kama ni kwa sababu ya dhambi,
if it's because of a curse, because of sin,
hakuna tibabu, hakuna tabibu ataweza.
no remedy. No remedy, no physician will treat it.
Haleluya.
Hallelujah.
Uganga, maganga yote
Any physician
na wataalamu wote walifika mahali wakashindwa.
and all the experts go to a point and fail.
Maana kile kifua kikuu kilikuwa ni cha laana,
Because the tuberculosis was caused by a curse.
uchungu wa rohoni kwa mzazi, kutukana wazazi, kudharau baba na mama.
The bitterness in my soul to my parents, and denying my parents, despising my father and my mother.
So dhiki na shida yoyote ya mwanadamu
So tribulation and anguish to any man is not caused by witchcraft or being oppressed.
si kurogwa wala si kuonewa na watu, ni dhambi zake, dhambi ufanyazo, ulizofanya tangu hujaokoka, ndizo hizo Mungu amekuita ili utafute kutakasika kwa jina la Yesu.
Your own sins. Sin, the sins you committed from the time you are not saved, the same God has called you for you to seek cleansement in the name of Jesus.
Utafuta msamaha wa dhambi,
Seek the forgiveness of sin.
upende neno hilo, uamini neno hilo, utapata uponyaji usio na gharama, uponyaji usio na gharama ambao Bwana Yesu alituletea pale msalabani, akamwaga damu, hatia hatia akaifuta, akasema imekwisha.
Love this word here. Believe in that word. You shall get the healing without any cost. Healing without price that the Lord Jesus brought for us on the cross. He shed the blood, the handwriting, he blotted and said it's finished.
Imebaki imani, imebaki imani, imebaki imani, imebaki imani, imebaki imani, imebaki imani.
It's remaining faith forth. It's remaining faith. Now it's faith remaining. It's faith remaining. It's remaining faith. Remaining is faith.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.